Mashindano yalikuwa yanaenda katika mzunguko mzuri, lakini wale waamuzi wa katikati wanakuwa na maamuzi yanabezi upande mmoja.
Talanta Girls Secondary School ni shule ya wasichana iliyosajiliwa na inayomilikiwa na Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tarime. Shule ipo eneo la Gamasara wilayani Tarime mkoani Mara. Wahi nafasi za masomo kidato cha kwanza mwaka 2025. Shule ni ya bweni na kutwa. Shule ina walimu wa kutosha na wenye ujuzi wa kufundisha. Shule ina mazingira mazuri kabisa ya kufundishia wanafunzi. Ada zetu ni nafuu kabisa na zinalipwa kwa awamu. Fika ujionee mwenyewe. Kwa mawasiliano tupigie simu nambari 0686967588 au 0755252345 au 0755210638. Mlete mwanao tumlee kiakili, kiroho na kimwili. Talanta Girls Secondary School, we inspire positive change.
Kwa majina naitwa Godfrey Joseph, ni team captain wa timu ya madereva bajaji ya Tarime. Mimi kiukweli nimekwazwa na mchezo wa leo. Kwa sababu gani? Marefari wanabezi upande mmoja, wakati yani wanabezi upande mmoja. Toka game ile ya tarehe 9 tumezungumzia hili swala, tukaambia viongozi wetu wa TFF kwamba kama ni mchezo ndio unavyokuwa unachezeshwa hivi, Tarime tuweze tukafika sehemu yoyote. Kwa sababu gani? Sisi tunachezeshwa mpira ambao sio kama unakuta marefari ameshapewa chochote, haina haja tena kuja uwanjani. Sababu gani? Mtu amechezwa kwenye box, ameumizwa, bado yeye anapewa kadi na sisi ambacho tunatendeka. Mchezaji wao anapanda juu ya mpira na anguka mwenyewe, inatengwa penalty. Kwa hiyo huu ni mpira wa maelekezo, hamna mpira wote unaocheza wa hivyo. Kwa hapa hamna hata sehemu kwa sababu tunakuza vipaji. Tunaumiza vipaji, hapo tunadumaza vipaji kwa mchezo wa Tarime mjini. Zaidi ya hapo hamna chochote kinafanyika. Kama unakuta viongozi wana timu zao za maelekezo, haina haja kusema kwamba kuna ligi. Wao wanachukua mashindano yao, wanakabidhi timu zenye maelekezo, wanamaliza kuliko kuwaumiza watu kwamba kuna mechi, tunaanzisha ligi, mashindano yapo, njoeni mshiriki. Lakini hamna kitu chochote kinachofanyika.
So unahisi ni mwandaaji au ni marefarii?
Yaani viongozi, mwandaaji hana matatizo. Maana yeye ameshirikisha viongozi katika mashindano na ameandaa mashindano vizuri. Kwa sababu mashindano yalikuwa yanaenda katika mzunguko mzuri, lakini wale waamuzi wa katikati wanakuwa na maamuzi yanabezi upande mmoja, na katika utaratibu wa uamuzi waga hauko hivyo, kwa sababu akicheza huyu yeye anaonekana kwamba amecheza vibaya, ukienda upande wa pili hiyo hize. Sasa sio mpira wa hivyo. Sio bajaji tu, hata mechi za juzi marefari wamepigwa uwanjani, Mtalima amepigwa uwanjani kwa sababu ya mchezo huu ajabu ajabu. Mechi ya Tarime Warriors marefari wamecheza ujinga, ya Misangura wamefanyia hivyo ujinga. Unaona? Kwa sisi hatuwapigi, sisi tumeamua kuondoka uwanjani ili tuache mpira wao, wacheze na timu yao, walete wachezaji wao wacheze na hao wengine. Lakini sisi kama timu ya bajaji tumeamua kuondoka kwa sababu sisi hatutaki fujo.
Kwa hiyo mmeaga mashindano haya?
Unaona? Sisi kwa sababu hatuwezi tukashiriki mchezo wa hivyo. Unaona? Ingekuwa mchezo wote ni fair, tungecheza fair.
Kwa hiyo hamtashiriki tena?
Unaona? Kwa ushindani huu, kama mashindano yatakuwa na uongozi ambao ni mzuri na marefari ambao ni waamuzi wazuri.
The Gold Damas ni head coach wa Bajaji Football Club. Mimi kiukweli nina malalamishi tu, siwezi nikasema hongera kwa waamuzi, maana wameferi asilimia 90. Kuanzia tumefika uwanjani, mpira umeanzia nje. Nafikiri wameitwa uwanjani wakagoma kuingia wapinzani wetu. Tumefika kwenye benchi, walinzi wamekuwa wengi kwenye benchi letu. Utafikiria sisi labda ni wafanya fujo au hatujaja kushiriki kucheza mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni fair play, lakini hatujachezeshewa fair play yoyote. Kuanzia goli la tatu ilikuwa offside pale iliyoonekana wazi, linesman hajainua, refa hajaona, refa yuko nyuma, linesman inabidi aamue kwamba ni offside. Anakwambia mtu kachomoa, mtu aliyochomoa anaonekana, mtu anachomolea mgongoni. Kwa hiyo amuzi halijanifurahisha. Amuzi la pili ni ile penalty pale, penalty ambayo haijawahi kutokea toka mpira umeanza kuchezwa.
Kwa jina naitwa Damas Bisongo, mwenyekiti Songa Mbele B. Mechi ya leo nimeangalia kwa mantiki kwa jumla yote imeenda vizuri, ingawa tayari za hapa na pale hazikutokea, na mara nyingi inatakiwa labda sasa usimamizi uwepo wa imara. Lengo ni kuimarisha mawasiliano, kuimarisha ujenzi wetu na ushirikiano wa vijana wetu. Na mpira mara nyingi sio ugomvi, mpira ni sehemu ya burudani, sio ajira pia mojawapo. Yeyote anacheza vizuri, basi baada ya hapo anapata kesho yake. Ni shauri tu kwamba vijana, ili mpira kama huu utapunguza hata watu kufanya masuala mengine.
Sababu akiwa huko akitoka hapa ameshachoka tayari, kupata maji na kulala. Kwa hiyo nishauri kwamba na wengine pia, sio tu Esmat, na wengine waje waanzishe mambo kama haya ili mambo yaende vizuri zaidi.
Asante. Naitwa Peter Michael, ni katibu wa taasisi ya Matiko Foundation na tunaendelea na mashindano yetu ya Matiko Cup ambayo yanafadhiliwa na taasisi ya Matiko Foundation. Na siku ya leo tarehe 15 kumekuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza ni mchezo ambao umefanyika katika viwanja vya Gamasara shule ya msingi baina ya timu ya Rebu pamoja na wenyeji wa Gamasara. Lakini pia kumekuwa na mchezo mwingine wa pili ambao umefanyika hapa viwanja vya Serengeti almaarufu Shamba la Bibi baina ya timu ya Aluminium pamoja na timu ya Bajaji FC. Tunashukuru mashindano yanaendelea vyema licha ya changamoto chache chache ambazo zinajitokeza. Ya, tunashukuru.
Hali ya mchezo umeiona, baadhi ya timu imejitoa uwanjani na kudai imejiondoa. Wewe kama mwenye mashindano haya unayo kauli gani, una ushauri gani kwa kilichotokea?
Iko hivi, mambo kama haya yanapotokea yanaweza kawa ni mambo ambayo yamesababishwa na vitu vingi. Mashindano haya mpaka kuja kuanza leo hii tunaona timu ziko uwanjani zinacheza takribani timu 20. Haikuwa kazi nyepesi hata kidogo. Ilikuwa ni kazi ngumu sana ambayo ilifanyika mpaka mashindano haya kuanza. Na tunaamini katika mashindano haya jinsi yanavyoendelea, lazima pia kutakuwa kuna ugumu tutakutana nao. Na ugumu huo aidha unaweza zikawa ni hujuma, lakini vile vile zinaweza zikawa ni changamoto za kawaida katika michezo, kwa sababu mashindano haya ni mashindano ambayo yamekuwa ya utofauti katika wilaya yetu ya Tarime. Kila mmoja anaangalia kwa jicho ambalo yeye mwenyewe anafahamu. Wapo wanaoyaangalia kwa macho ya usda, lakini wapo pia wanaoyaangalia mashindano haya kwa maana ya kutaka kujifunza. Wengine aidha wanataka mashindano haya yavurugike, lakini sisi kama waandaaji wa mashindano tunasema mashindano haya yataendelea na yatafika tamati kama ilivyopangwa, hakuna kitu kitakachoharibika. Baada ya michezo, mapumziko ya juzi na jana, kulikuwa hakuna michezo. Siku mbili zote hizi tumetumia kufanya vikao. Siku ya kwanza tumefanya vikao kamati ya mashindano haya, lakini pia siku ya jana tumefanya kikao kamati ya mashindano pamoja na waamuzi. Lakini sio waamuzi tu, vile vile tulifanya kikao pamoja na timu zingine ambazo zimeonekana kuwa na changamoto katika mashindano haya. Tulielezana ukweli na tukawekeana misimamo ya ni kipi ambacho kinatakiwa kufanyika. Hata hao waamuzi ambao umedai kuwa wanaonekana kulalamikiwa katika michezo hii, nao pia tulizungumza nao na tukawekana sawa, kila kitu kiende kwa haki bini haki, na hakuna timu yoyote ambayo imepangwa kuchukua ubingwa wa mashindano haya. Kwa hiyo swala la kuzungumza na waamuzi tulilizungumza vizuri sana, na hata huu mchezo wa leo ambao ulikuwa ukiendelea hapa, kama ulivyosema, kuna hiyo timu ya Bajaji ambayo sijui kwa sababu hatujapata taarifa rasmi ya kujitoa, kwa sababu kuna taratibu za kujitoa katika mashindano, lakini inaweza ikawa ni wao wameamua tu kusema hivyo, na maamuzi hayo ya kujitoa sisi bado hajafika mezani kwetu. Yatakapofika mezani, basi kamati itakaa na kuona kwamba kanuni zinasemaje na ni kipi ambacho kinatakiwa kufanyika. Ila kwa sasa hakuna maamuzi yoyote kuhusiana na taarifa hiyo ambayo imekuwa ikisema.
Naam, na tukimalizia, nini maoni yako kwa timu zote ambazo zinashiriki na Matiko Foundation? Nini maoni yako wewe kama katibu kwa jambo hili?
Maoni yangu na ushauri wangu kwa timu zote, na katika kikao chetu cha jana tulichokuwa tukizungumza pamoja na viongozi wengine wa timu hizo ambazo sitataka kuzitaja, lakini pamoja na marefari pamoja na kamati ya mashindano, maamuzi yetu na ushauri wetu ambao tunawapa kwamba wajitahidi kucheza katika mashindano haya wakiwa na nidhamu kubwa sana. Swala la utovu wa nidhamu halitovumiliwa kwa timu yoyote ile. Tumesema yoyote timu ambayo itaonyesha utovu wa nidhamu itaondolewa moja kwa moja katika mashindano haya, hiyo haitoshiriki. Na hilo naendelea kusisitiza. Katika kikao chetu cha jana tumesema timu ambayo haitokuwa na nidhamu hiyo tutaiondoa. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba washiriki katika mashindano haya wakiwa na nidhamu ya kimichezo.